Tulifika kwenye kutazama hii four question model na nini sasa kimebeba. Tukaa kipengele cha tatu kwamba kimebeba consensus forecast, kimebeba positioning, kwamba sio tu forecast, lakini nikakwambia kwamba forecast inapotoka soko linaanza kuprice in kile ambacho kinatarajiwa kutokea muda wa news. Inaweza ikachukua hata siku 3 kabla, wakati mwingine kama hiyo news ina impact kubwa inaweza ikachukua hata wiki kabla. Ndio maana wengine wanakuambia wiki ya NFP miss trade, labda wiki ya FOMC miss trade, kwa sababu wakati mwingine sasa soko linasumbua kwamba hujui kama linafanya pricing in, wewe unaendelea na technical zako kama kawaida, utakuta sasa linakuharibia uelekeo kwa sababu lina directional bias ambayo limeibeba tayari pasipo wewe kuwa kama hauko aware na hicho kitu, unaweza ukajikuta kwamba setup zako zinafeli, ila ukija kugundua kwamba zinafelishwa na nini, kitu mojawapo ni hicho sasa, kwamba inafanyika pricing in, zinafanyika positioning, wanajiweka katika uelekeo wa hiyo news. Lakini what next if it surprises, kwamba Fed sasa watafanyaje, implication yao itakuwaje? Hiyo ndiyo direction ya news, maana yake ndiko itakakokwenda, kwamba tukisema sasa, kama ingekuwa ni kawaida tu kwamba data ikitoka ikasema kwamba soko la ajira, tuseme ni NFP, soko la ajira limepunguza watu. Kama soko la ajira limepunguza watu, maana yake kipindi tunajifunza na ni soko la ajira tulisema likipunguza watu, maana yake kuna uwezekano wa recession. Recession ni nini? Ni kwamba fedha ni ngumu sokoni, mambo hayaendi. Kwa hiyo sasa, kama fedha ni ngumu, maana yake USD ni adimu, maana yake tungetarajia kuibuy USD sasa kwa sababu ni adimu, lakini data za ajira zikisema ajira zimeshuka, USD itasell, USD itashuka. Haishushwi na zile data. USD kushuka maana yake kungeionyesha kwamba ni adimu, kwa hiyo ingepaswa tuibuy, lakini tunaisell kwa sababu ya Fed implication, kwamba soko la ajira limeshuka, kwa hiyo tuko kwenye uwezekano wa recession. Kwa hiyo Fed watakachokifanya wataongeza fedha kwenye mzunguko, maana yake wataongeza supply ya fedha, na hiyo supply ya fedha ndiyo maana yake hayo matarajio ya Fed watafanyaje, ndiyo yatakayoishusha USD, sio ile headline ambayo imetoka, sio zile data zilizotoka, ila kitakachoishusha, tunacho trade muda wa news ni Fed implication, ni matokeo ya Tuna trade hatua ambazo zitachukuliwa kulingana na data hiyo iliyotoka. Hatua hizo zitaonekana sasa kupitia yield direction ambayo nayo itamtemea nani? Itamtemea USD pamoja na hiyo asset yako unayotrade. Imeeleweka hii four question model?
Weka teacher.
Sawa. Sasa twende kipengele kingine, from data to trade idea. Tunajengaje sasa trade idea? Cha kwanza, elewa data, understand data. Cha pili, identify drivers. Cha tatu, check leading indicators. Cha nne, build expectation. Cha tano, compare versus consensus, ambayo consensus ndio ile forecast number. Kwa hiyo sasa cheni hii ikamilishe sasa na Fed implication, yield bias, USD bias, asset selection na positioning plan. Tukisema sasa kwamba sijui tuongelee news gani, tuongelee labda NFP kwanza, japokuwa tutakuja tuweke sasa case study za kwake. Tuchukulie NFP. NFP ni data inayopima soko la ajira. Drivers ni nini, Sam, za NFP?
Driver za NFP.
Eh.
Mm. Eh, si mbona kama gumu ile teacher. Yaani vitu vinavyo nashindwa kuelewa swali vizuri hapa.
Hapa ni nini?
Ah, hapo nadhani ni hizo hiring, layoff na wages.
Au mnasinzia? Maanake mbona kama tumetoka sasa hivi tu huko huko.
Ah, teacher, unajua bado tuna zile akili za kule. Ukiniambia driver sasa naweza kukumbuka mambo ya
Ah, mi nimeongelea kwamba tuchukulie ni NFP. Sasa kipengele cha kwanza tumeelewa kwamba NFP ni data inayopima soko la ajira.
ajira, eh, eh.
Ehe. Drivers zake ni nini hiyo NFP?
Ah, driver zake ndo hizo ambazo tumeziona hapo ambapo mishahara ile ya wafanyakazi na kuna mishahara, kuna hiyo ah, I see. Teacher anaweza kanisaidia mwingine hapo.
Aya, mwingine amsaidie sana. Jamani, wote tumeanza leo hapa, hamna cha kwamba bwana mimi sikuhudhuriaga kipindi kilichopita. Kwa hiyo yote ni yale yale, eh?
Emedi atasingizia yuko kule. Emedi atasingizia yupo kule.
Kwani mwalimu, hapa vile ambavyo ulivyozungumzia hapo kwenye energy, shelter, service, inflation, labor growth, ina maana unazungumzia driver ya soko la ajira, si ndio?
Eh.
Kwa mfano kama ni wa Taarifa ya wafanyakazi kuongezwa au kupunguzwa, maana hapa kwenye kuunganisha dots ndo kipengele ambacho mimi sijaelewa hapa, lakini najua soko la ajira linaangalia kwamba wafanyakazi wangapi ambao wenye vigezo vya kupata ajira lakini wapo nje wamepunguzwa na vitu kama hivyo, si ndio?
Mhm.
Au ni tofauti hapo?
Ni kama ambavyo mimi, mimi muda mwingi nilikuwa natolea mfano wa CPI.
Ninavyokumbuka mimi.
Maana yake CPI driver zake ni nini? Inflation, hata growth, lakini huwezi ukaongelea mfumuko wa bei bila kugusa hata mishahara. Maana yake kuna naam,
Kwa hiyo teacher, kwa hiyo tukizungumzia driver tunazungumzia vile vitu ambavyo vinaweza vika affect data fulani, si ndio?
Yes.
Ah.
Haya, ndio tunaenda sasa kule tulipokuwa sasa. Kwa mfano kwenye NFP sasa drivers zake ni nini?
Hapo ndo hiyo data za mishahara ya wafanyakazi, taarifa za mishahara ya wafanyakazi kama alivyosema Emedi, waliofukuzwa kazi, watu wa labda mfano labda idadi ya watu ambao wanaacha kazi au idadi ya watu wanaoajiriwa, hizo ndo zinaweza zikawa drive.
Ehe. Eh, hapo sawa. Sasa tunaenda kipengele cha tatu sasa kuifanya, maanake tumeshaanza kuifanya sasa iwe trade idea sasa, ili kutoka kwenye data tunaenda kipengele cha tatu sasa, kwamba tuangalie nini sasa ili tuweze kuyajua haya anayoyasema Sam, tutumie indicators gani ili kujua labda watu walioajiriwa, watu waliofukuzwa kazi, ili kujua mwenendo wa soko la ajira, tutazame nini? Ehe, mambo ni mepesi, mnaweza mkawa mnayajibu wenyewe tu.
Mambo ambayo tukitaka kujua soko la ajira, mambo ambayo ya kuyatazama.
Unataka kupata kinachoendelea kwenye soko la ajira, nitazame nini sasa ili niweze kujua kwamba NFP data yake itasemaje?
Ah, kwa sababu sisi hatuwezi kupita kwenye makampuni kuangalia kitu gani wanakifanya huko au watu wangapi wameajiriwa. Tunaangalia zile taarifa ambazo zinaelezea hali ya ajira, yani zile research ambazo wadau mbalimbali wanazifanya kuhusu eneo la ajira. Nadhani hizo ndo zinaweza zikatusaidia hapo.
Kwa hiyo kuliweka tu vizuri kwamba maana yake kama tunaongelea NFP indicators ni zile data za soko la ajira ambazo zimeshatoka tayari katika huo mwezi ambao unaipima NFP, ambapo sasa unaweza ukatazama labda unemployment claims au chochote kile. Kumbuka tulijifunza soko la ajira, tunazifahamu news zake. Kwa hiyo zile news zake ukiondoa NFP, hizi zingine zote kama zimeshatoka, maana yake ndio leading indicator. Sawa, eh? Mmenipata hapo?
Ah, maanake zile news zilizotoka ndo zinakuwa leading indicator kwenye news ambayo tunataka kuitrade, si ndio?
Yes. Kwa mfano japo tutazama zaidi tukienda huko kwenye kuitazama NFP yenyewe. Kwa mfano, unataka kutrade NFP, leading indicator mojawapo ni unemployment claims. Unemployment claim tunafahamu inatoka kila wiki mara moja kwa wiki, kila Alhamisi inatoka, lakini data ambayo tunaipima ni ya kutoka mara moja kwa mwezi. Kwa hiyo una compile sasa kwamba kwa wiki zote nne zilizopita ili kuweza kujua kwamba kumbe kwa huu mwezi uliopita kuna watu wengi wamekosa ajira. Kwa sababu gani? Watu wengi wanaomba mafao yao ya kukosa ajira. Unatoka hapo, labda unaangalia sijui data gani, labda nyingine, labda Hii inayopima labda unaangalia ADP, kwamba ADP inapima labda kwenye sekta binafsi, so, inapima ishu ya ajira inasemaje, data yake imeshatoka, ilisemaje? Ilisema labda imepanda. Maana yake unakuwa sasa na data zaidi ya moja, ama kwa mfano NFP yenye nani nini, soko la ajira halina nyuzi nyingi, ila angalau zipo kama nne za kukusaidia kuweza kuijenga hii nani, kuweza kukupa, kukuongoza, kukulead sasa kwamba hata NFP ili sasa uweze kuwajudge wale forecasters kwamba wametabiri sahihi ama hawajatabiri sahihi. Kumbuka wewe hauishi kule, lakini data umezipata bana. Kumbe soko la ajira sasa hivi mbona halijaharibika kivile, na wao wamesema litaporomoka. Kwa hiyo na wajudge kiusahihi, wewe unasimama kwenye usahihi. Kwa hiyo ndio maana ya leading indicator. Hatua ya nne, jenga sasa expectation kwamba baada sasa ya leading indicator kuzipata, umeshazichunguza za hivi karibuni zimekuwa zikisemaje. Jenga sasa kwamba hata NFP itatokaje. Lakini kingine pia ambayo ni hatua ya tano, compare versus consensus. Sasa utakacho compare, una compare nini? Kwamba hii namba tatu hii imekupa expectation ya kwamba soko la ajira litasema labda, soko la ajira linasema labda kwamba limeimprove. Kwa hiyo na expect kwamba na data za NFP nazo zitasema zitaonesha improvement. Maana yake tayari wewe umeshajenga expectation. Njoo sasa linganisha sasa na hiyo forecast number, consensus number, yale matarajio yako wewe na wao ndio walichokitabiri, au wamesema mambo ya goli nane, kwamba wao wamesema kwamba wewe umeona kwamba data zimeimprove, soko la ajira limeimprove, ila na wao wamesema kwamba soko la ajira litafanya vizuri, ila wakazidisha namba. Wewe umesema kwamba labda litaishinda data ya mwezi uliopita labda hata kwa 1K, ila wao wameonyesha itaishinda data ya mwezi uliopita kwa labda hata 10K. Unajua hapa ni mambo ya goli nane kwa Yanga. Kweli zimeimprove, ila haziwezi kufika huko. Data zikiimprove kwenye soko la ajira, maana yake tuna buy USD, lakini ili tubuy lazima data zitoke juu ya forecast, zishinde forecast. Maana yake kama wao wamesema ni 10,000, lazima data zitoke kuanzia 11,000 ndio USD itabuy. Ikitoka 9,000, ikitoka 2,000 kuliko hata ya kwako uliyosema kwamba ni 1,000, USD itasell. Kwa sababu gani? Imeshindwa kufikia consensus number. Kwa hiyo haijalishi kwamba soko la ajira ni kweli limeimprove, ila wametaka usell, ndio maana wamekuseti wametaka USD ishuke, ndio maana wameiwekea mlima mrefu ambao haitaweza kuupanda. Kwa hiyo issue sio tu kwamba data zimefanyaje, data soko la ajira limefanya vizuri, kwa hiyo tujiposition upande wa buy. Kweli umeangalia nani leading indicators zimekuonyesha soko la ajira limefanya vizuri, ila mwisho wa siku Limekupeleka kwenye kuisell USD kwa sababu umegundua ongezeko, improvement hiyo haiwezi kuzidi 10,000. Kwa hiyo kama haiwezi kuzidi forecast, maana yake muda wa news USD itaanguka. Umenipata mpaka hapo?
Hapo tuko pamoja.
Kwa hiyo complete chain ni Fed implication, yield bias, USD bias, asset selection. Hii nilikwambia kwamba pia sasa umeshaona sasa kwamba bwana USD itasell, unataka sasa kutrade katika hiyo siku, umeikuta labda euro ni dhaifu hiyo siku ya news, euro nayo ina sell, yani iko dhaifu hiyo siku kabla hata ya muda wa news, ila yenye nguvu ni GBP. Kwa hiyo sasa utakachopaswa kufanya sasa, USD itasell, sio sasa we trade against dhaifu. Kweli itashuka muda wa news, ila hutapata pips nyingi kama unge trade against mwenye nguvu. Kwa hiyo asset selection ina matter kuhusu utapata kiasi gani. Kwa hiyo naichagua labda tuseme labda nimeangalia labda Euro GBP, naiona kabisa hiyo pair ina sell, maana yake euro anazidiwa na GBP. Kwa hiyo kuliko nimchukue mnyonge alafu nimpeleke kwenye USD ambayo naitarajia itashuka itakuwa dhaifu, maana yake sitapata pips nyingi kuliko ningemchukua GBP ambaye anampelekesha euro, nikamchukua huyo GBP akanipelekeshee USD zaidi. Ama naiona kabisa leo gold ni ya moto na USD nimegundua kwamba itashuka muda wa news, kwa hiyo nita trade gold USD, maana yake nitabuy gold USD muda wa news, kwa sababu gold iko strong na USD nimemuona atakuwa ni dhaifu. Kwa hiyo maana yake pale utajikuta kwamba unapata pips nyingi zaidi kuliko unge compare na dhaifu mwenzake, unge trade pair ambayo maana yake USD uilink na mdhaifu mwenzake. Tuko sawa hapo?
Hapo tuko pamoja.
Kwa hiyo positioning plan sasa, kwamba umeshagundua kwamba itaisababisha USD kusell, maana yake XXUSD ni buy, USD XX ni sell. Maana yake kwenye pair ambayo USD ni base currency utasell, pair ambayo USD ni quote currency utabuy, kwa sababu USD itaishiwa nguvu. Kuna swali mpaka hapo?
Teacher,
Naam.
Samahani, sijaelewa sehemu moja ulivyosema kwa mfano NFP imetoka kwa mfano baada ya kufanya uchambuzi ukajua kwamba itapanda ila sio kwa kiwango ambacho forecast imesema, si ndio hivyo? Nilikuwa nataka nijue USD itakuja ifanye nini, yaani hayo maelezo.
Umejua kwamba NFP itapanda,
Ndio, ila sio kwa kiwango.
lakini Na ukisoma data ya Na ukisoma kule kwenye NFP, labda tuseme unatumia labda app labda ya Forex Factory, wamekuandikia kwamba data zikitoka better than forecast US, ni good for a currency.
Ndio.
Maana yake data zikitoka NFP imefanya vizuri, maana yake tunaibuy USD. Lakini sasa umekuta sasa kwamba wewe ulichokigundua ni kwamba data kweli zitaonyesha nini, soko la ajira limepanda, lakini wewe ukagundua kwamba hawa jamaa wame exaggerate data, wamezikuza sana. Kwa hiyo itatoka kweli iko juu kuliko ya mwezi uliopita, lakini haitaweza kufikia ile walioitaja wa consensus, ile consensus number. Maana yake USD itasell licha ya data kuwa nzuri, itasell kwa sababu imeshindwa kufika hapa, na soko wakati linafanya pricing in, wakati data zimetoka za forecast, maana yake ni kwamba lilivutwa mpaka huku likaabsorb data level ya kwamba ya hii forecast iliyokuwa imetoka. Kwa hiyo muda wa actual litafanya masahihisho, litajirudisha katika level ambayo lilipaswa liwe, ambayo inaendana na data zilizotoka, kwamba walisema labda itakuwa ni 20K. Kwa hiyo kabla ya news, kabla ya data kutoka, soko lilikuwa limeshafanya pricing in liko 20K. Kwa hiyo ikitoka kweli 20K, hatutakuwa na movement yoyote sokoni, kutakuwepo tu kamtikisiko kadogo tu, ka ranging kadogo, ila ikitoka 30K, actual ikatoka 30K, ndipo price itapanda kuongezea hiyo 10 ambayo imemiss kwa forecast, maana yake ndio itapanda. Ila ikitoka 10K, maana yake itashuka level ya hiyo 10K. Sasa itashuka pips ngapi? Haziko kwenye hiyo nani kwamba kama wamemiss nani ngapi, kwa hiyo nitegemee nani imemiss labda 10K, nitategemea pips ngapi? Hapana, hizo hatuna hiyo level ya kuweza kuelewa hayo. Tunachoelewa tu ni kwamba data zikitoka less than forecast, hata kama ni better, ni greater than previous months data, muda wa news itaanguka USD. Umenipata hapo?
Ndiyo teacher, nimekupata.
Kwingine tena tunahitaji kuclarify.
Sasa Kwa maana yake Fed implication juu ya NFP ni kwamba ikiwa imepanda kwa maana hiyo kuna inflation, si ndio hivyo?
Ndio.
Kwa maana yake watakachokuja ndo kukifanya ni kuipa nguvu USD, si ndio hivyo?
Yes.
Ndio maana ina buy.
Ndio maana ina buy kabla, maana yake inakichukua kile kitendo kana kwamba kimeshatokea.
Sawa sawa.
Sawa eh?
Nimekupata mwalimu.
Sawa basi, tuweze tena kuendelea.
Kisha na mimi nitaka niulize hapo
Ehe.
kwa uzoefu wako price yani price ambavyo inafanya hiyo pricing in huwa inaanza siku moja kabla, wiki au siku hiyo hiyo ya news?
Ah, huwa inaanza pale inapokuwa data forecast inapotoka, lakini pia inategemea walichokisema kina Ukubwa kiasi gani, kina mpishano kiasi gani na ile iliyopita, ndio hiyo inaweza kusababisha movement inayoonekana, ama kama haina mpishano sana, itaenda tu kana kwamba haipo. Kwa hiyo hutaelewa sasa hivi kwamba ndio pricing imeanza kabisa. We cha msingi hasa hasa kwa kadri unavyokaribia, cha msingi kujua kwamba hawa sasa hivi forecast walioiweka iko juu ya mwezi uliopita ama iko chini. Kama iko juu, maana yake kama na hiyo juu, maana yake inamaanisha labda USD kupanda, lakini USD haijaanza kupanda, maana yake unajua labda Jumatatu haikupanda, Jumanne haikupanda, ujue kwamba bado haijafanya pricing in. Kwa hiyo kuna uwezekano kabisa siku 2 za mwisho ikafanya hivyo, ama siku moja ya mwisho ikafanya hiyo huo uelekeo. Kwa hiyo sio issue ya kuna, ni kwa sababu kinafanyika kana kwamba hakifanyiki, ili soko lisije sasa kila mtu akajua, kila mtu akabaki, soko likaharibika, watu wote wakajipanga uelekeo mmoja. Kwa hiyo haitakuwa imeenda iko linear kabisa, ni mstari tu ulionyoka. Hapana, itakuwa inaenda taratibu, ina retrace hii nini mpaka utasahau hata kama inafanya pricing in.
Kwa mfano labda tuchukulie mfano labda Ijumaa labda kuna news, si ndio?
Ndio.
Alafu leo nikaona labda price labda imeshift kuelekea ule uelekeo wa news. Inaweza ikawa ni ishara kwamba maybe price inafanya pricing in.
Yes, inawezekana kabisa ikafanya hivyo, labda kesho labda ikaretrace tena katika kujaribu kufuta ile kutabirika, ikaretrace kesho kutwa tena ikaenda. Kwa hiyo yani hautajua kama mpaka unakuja kuangalia tu, inafika Ijumaa saa muda baada ya data sasa unaangalia, kumbe mbona toka tangu Jumatatu uelekeo mkuu ulikuwa ni huu hapa, ila sasa inaenda inaweza kabisa ikawa Jumanne ikarudi kabisa chini kidogo, Jumatano ikapanda, Alhamisi ikaenda ikafuta kabisa ule mpando wa Jumatano, afu ila nani hivyo kwamba wakati mwingine inaweza ikapitiliza kuliko inavyotakiwa, afu ikalifanya kurudi. Kwa hiyo ni kama hutaelewa ukifuatilia tu kwamba nani kwamba hii ndio sasa hivi soko linafanya pricing in, hautajua yani hicho kwamba kinachofanyika, ila kimsingi wewe sasa kama mzoefu, mtu ambaye tayari ni elite, unapaswa kujua kwamba hicho kitu kinafanyika, ila kinafanyika katika hali ambayo ni very advanced, huwezi ukaiona tu na kuihisi kwamba sasa hivi ndio tumeshaanza, ila tu wewe sasa ni nzuri kwa una nani, unajiposition katika huo uelekeo ambao ni wa hiyo, hasa hasa pale ambapo technical ama price action imeconfirm huo uelekeo, hasa hasa pia kama data walizozisema zina mpishano mkubwa.
Maana nimeuliza hivyo kwa sababu kuna muda ulikuwa umezungumza ukasema wewe kuna kipindi ulikuwa unaingia mapema. Sasa nikajua labda kuna namna ulikuwa unajua kwamba hapa nikiingia hapa nalala na usingizi na hiyo.
Hiyo mapema sasa sio siku moja kabla, kwamba ndio nisema kwamba labda asubuhi naamka kutrade, labda napoamka asubuhi natafuta setup. Kipindi hicho tena wakati na trade currency, kwamba kwa sababu currency kwanza ziko slow, chukulia data labda ni ya nani ya kadi nini Canadian dollar, kwamba siku hiyo labda inasema ni soko ina, labda ni employment data employment, lakini labda una trade AUD CAD. AUD CAD kwa kipindi hicho ilikuwa ni pair ambayo ina movement fupi sana kwa siku, ikijitahidi kufika pips 50 kwa siku imetembea sana. Sasa ndio kapair ambako labda unaka trade, umejua kabisa kwamba data hizi hapa zitaibeba CAD, kwa hiyo ni kuisell AUD. Unaamka asubuhi unaiona labda iko kwenye resistance huko juu, kwa hiyo ukiisell, maana yake unajua kabisa hii ni kwa ajili ya news na imesha confirm kuanza kushuka, Unaisell. Kwa hiyo muda wa news unajua tu kwamba itakuja iendelezwe huo uelekeo, lakini sio kwamba siku moja, labda siku moja kabla au siku mbili kabla. Hapana, sikuwa nafanya hicho kitu.
Ah, basi nashukuru teacher, hapo nimepata picha.
Okay, sawa. Kuna mwingine ana swali? Tuna dakika 3 hapa.
Aisee, leo mbona kama muda umeenda haraka sana, teacher?
Hata mimi siuelewi elewi ise. Ila tu inabidi niangalie na saa kabisa.
Au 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 ndo ile ndo ile ndo ile siku fupi wanaita.
Ya, huwa masaa dakika zinakimbia zaidi, eh?
Ah, si kuna kipindi tulisomaga kipindi tuko O level, unasikia sijui mchana mrefu usiku mfupi.
Yawezekana ndio leo sasa. Kwamba sek- kasi hivi huwa inaongezwa kasi au zinapunguzwa sekunde?
Ah, mimi sijawahi elewa kwa kweli.
Hiyo atakuja atusaidie Hemedi siku moja, hao ndio wataalamu wenyewe.
Eh, kweli.
Ah, sawa, tutazame sasa misingi ya kutuongoza. Cha kwanza, usitrade headline peke yake. Cha pili, kila wakati fanya consideration ya expectation na market price. Cha tatu, follow the reaction chain every time. Cha nne, build a forecast before release. Cha tano, trade probability not certainty. Cha sita, if signals are mixed, reduce size or stay out. Ya mwisho, stay out ndio chaguo sahihi. Kwa leo tuishie hapa, tutakuja tuanzie hapo kesho. Nimechoka na dakika imebaki moja.
Pole mwalimu.
Lakini bahati nzuri moduli ya kwanza ndio inaishia hapa. Ndio maana nikwambia vimoduli ni vifupi, tutajikuta tumemaliza huenda kabisa wiki hii, ama tukishindwa basi kwenye Jumatatu.